Haleluya, mtu wa Mungu, nakujia kwa wakati mwingine tena, sema kwamba hizi jamaa za sasa ambazo zinaitwa kwaya ni jamaa hatari sana hizi, ni uchochoro hatari sana, ni uchochoro hatari sana, kwa sababu ndo umekuwa sababu ya kipande kikubwa cha wengi kuacha wokovu. Ndo zimekuwa ni kipande kikubwa, yani kwaya zenyewe hazina shida, ila shida nyingi zimepoteza msingi wa mwanzo. Nyingi zimepoteza msingi wa mwanzo. Msingi upi wa mwanzo? Msingi upi? Msingi upi huo wa mwanzo? Msingi upi huo mwanzo ambao Kristo kwao aliuishi? Alisema, mimi ndo njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kupita kwa mimi. Kwa mimi, kupita kwa mimi. Alipita wapi? Alipita wapi? Sema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, itaitwa nyumba ya maombi, itaitwa nyumba ya sala. Lakini kwa sasa asilimia kubwa nyingi hizi jamaa zimefanya imekuwa ni nyumba, ni pango la mazoezi, pango la mazoezi na stepu nyingi sana, nyingi za kutikisa, za kuzimu kuzimu. Hii nasema kwamba kuwa na msingi ambao wenyewe tukiangalia ndugu zetu wa zamani wenyewe mpaka leo nyimbo zao zina nguvu ile ile, zina neema ile ile. Kwa nini? Ukifuatilia nyuma yake kulikuwa na msingi imara, kulikuwa na msingi imara wa maombi, wa kuomba kwingi, wa maombi mengi kila siku. Nyumba yenyewe kwanza, nyumba yenyewe ilitumika kwa sala kweli kweli, kwa sala kweli kweli. Ilikuwa ukipita muda wote utasikia ni hawa wanaomba, wao wametoka, hao wameingia, wameomba, hao wametoka, wameingia, hao wameomba. Ni mwendo wa kupishana. Hata swala la kufunga makanisa kwa kipande kikubwa ilikopo ni vigumu kufunga kwa sababu ni mwendo wa kupishana. Hao wanaingia watatoka, hao wanaingia watatoka, hao wanaingia watatoka. Lakini sasa kukuta kanisa lipo wazi masaa 24, yani kwa sasa ni kama ni mshangao, kwa sasa ni kama ni kitu cha kushangaza, lakini mwanzo haikuwa hivyo. Sasa kilichozoeleka ni makufuli, muda wote utakuta makufuli. Kuna watu wawili watatu unakuta kweli kabisa wana moyo wa kumpenda Mungu, wamewahi, wanatamani sana waendelee humo kumwitia Bwana lakini kwa sababu mmoja ndo anafungua, basi itatakiwa zifuatwe, ufuate utaratibu wa huyo aliyetoka na aliyechelewa. Lakini msingi imara umejificha kwenye maombi. Kwaya yoyote isiyo na maombi, isiyo na kuomba kwingi, hiyo ni moto wa kuotea mbali. Ikiwezekana toka katikati yao humo ndani, toka ama humo ndani, anza humo ndani, anza humo ndani, anza wewe ndo uanze maombi, uanze kuomba kwa kipande kikubwa. Kianza tu basi tuonekana wewe peke yako ndo umeleta imani ngeni. Kuja na imani ngeni, kuja na imani ya mbarikiwa, kuja na hapana. Imani ni hii, ndivyo walivyoishi kwenye Biblia, ndivyo walivyoishi. Kitu cha kwanza walichokipa uzito na kipaumbele kikubwa ni maombi, ni maombi. Lakini nyingi za sasa iliyojaa ni wahuni, iliyojaa ni wengi tu wale wenye tabia nyingi chafu za namna hapa na pale.
Lakini mimi nasema kubadilika inawezekana. Kubadilika inawezekana. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.